Pastor Silas Saro. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni tajiri, japo mimi masikini.
Ujambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya, kituo kinachokupa mwanga katika jamii. Ama kweli siku hii ya leo ni siku ya kipekee, nami ningependa nikukaribishe kwa moyo mkunjufu katika ukumbi huu wa Chimba Chimbua. Kumbuka, Chimba Chimbua ni kipindi unachokienzi, unachokipenda, na najua hupendi kabisa kikupite, na siku zote najitahidi kuhakikisha kwamba niwe karibu nawe mpenzi mtazamaji, ili kusudi tuweze kusonga pamoja na wewe. Siku ya leo niko katika ukumbi huu na wageni ambao wageni wale singependa niwafiche kwako, napenda niwalete kwako. Upande wangu wa kulia basi niko naye mgeni, naye kwa jina lake anajulikana kama,
Ujambo mtazamaji, ni mimi wako Mwalimu Fred Onyango, mhubiri na mwinjilisti. Karibu sana.
asante sana, Mwalimu Fred Onyango, mhubiri na mwinjilisti wa kazi ya Mungu. Upande wangu wa kushoto ni naye mgeni ambaye pia naye tutashirikiana katika swala hili la siku hii ya leo. Karibu sana mgeni.
Asante mwenyekiti. Mtazamaji, kwa jina ni Pastor Vincent Giteya. Karibu kwa kipindi cha leo.
Asante sana mchungaji Vincent Giteya ambaye tutashirikiana naye katika siku hii ya leo. Na kabla hatujasonga wala kufika mbali, nimruhusu mchungaji aweze kutufungulia kwa ombi, alafu tuweze kuendelea.
Tuamini na kuomba. Baba wa neema, Mungu wa mapenzi, unaishi mahali pa juu, tunashukuru kwa maana imekupendeza kwamba tuwe na kipindi hiki katika runinga hii ya Hope Channel. Tunapoanza, Baba yetu wa neema, tunaomba uwepo wako uwe nasi. Naombea mtazamaji na msikizaji, Baba uwe pamoja naye, mpe usikivu mwema na pamoja na utazamaji mwema, uwe nasi tunapoenda kujadili mada ya siku ya leo tangia tunapoanza hadi tamati. Kwa mwanao Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Amen. Asante sana mtazamaji, mimi nahodha wako Martin Ndaa. Nachukua fursa hii nikukaribishe kwa moyo ulio mweupe pepepe. Na pengine siku ya leo ungependa kutaka kujua ni nini ambacho leo tutakiangalia. Kama kawaida, tunajaribu kuchanganua maswala na kuchimba na kuangalia katika maandiko matakatifu mambo ambayo huende kawa pengine huna ufahamu nayo, lakini leo tunaangalia swala zima la huyu aliyoko karibu yangu, yaani si yule bali ni yule aliyoko karibu yako hapo nyumbani, yani jirani. Mlango wa kwanza ukitoka kuna jirani, mlango wa pili ukitoka kuna jirani. Hesabu hatua ya nyumba 40, wote ni majirani. Leo tunaangalia kuhusu ujirani mwema. Na kwa nini tuangalie kuhusu ujirani mwema? Ni kwa sababu ndugu tunayeishi karibu nawe ni ndugu ambaye tunafahamikiana, huende kawa katika hali zetu za kijinsia ama katika hali za kiimani, ama hatujuani kabisa kiimani wala kijinsia, lakini yuko karibu nami hatua chache tu. Kuna wakati atanihitaji, kuna wakati utamuhitaji. Ndiye jirani tunayemzungumzia siku hii ya leo. Karibu basi katika ukumbi huu tukimwangalia huyu jirani ambaye yuko karibu yangu hapa na kwako. Je, umemwangalia wa karibu yako? Huende kawa jirani yako ni mume wako ama jirani yako ni mke wako. Lakini pia ukitoka nje ya nyumba kuna jirani upande wa pili. Ukitoka msabahi, mwambie akae karibu tuweze kusongelea. Pengine niongee na mtumishi wa Mungu Onyango.
Naam.
Jirani ni nani?
Jirani ni yeyote aliye karibu nawe, na wengi katika tafsiri mbalimbali wamesema jirani labda ni yule aliye umbali wa nyumba 40.
Naam.
Wengine wamesema jirani ni yeyote ambaye utakutana naye njiani, maadamu ni binadamu kama wewe, huyo pia ni jirani.
Naam. Asante sana.
Naam.
Pengine nirudi kwa mchungaji.
Naam.
Unajua ni swala ambalo lazima tuliangalie kwa undani na kwa mapana na upana wake zaidi.
Sawa.
Jirani kulingana na mtizamo wako, jirani ni nani?
Jirani ni yule aliye karibu nawe, Yule ambaye mnaweza kufikiana kwa karibu, yule ni jirani yako.
Naam.
Anaweza kuwa labda ni yule ambaye mnaishi pengine ndani ya nyumba, bado ni jirani yako, maana mko na yeye pale. Inawezekana yuko shamba ambalo la karibu, bado ni jirani yako.
Naam. Naam.
Yule mnasoma naye ni jirani yako. Yaani yeyote aliye karibu na wewe, huyo ni jirani yako, awe ana uhitaji ama awa hana uhitaji.
Unajua, unanikumbusha ulipoongea kuhusu mashamba, ukanikumbusha kule kwetu bara.
Naam.
Maanake kule kwetu bara, mpenzi mtazamaji, tunapokuwa tukiishi unakuta kuna mtu yuko mahali hapa mjini, lakini ukifika kutana naye mjini atakwambia huyu ni jirani yangu kule bara, alafu anaanza kueleza, unajua kule bara kutoka kwetu mpaka kwao ni kama mwendo wa kama masaa mawili, lakini yeye ni jirani maadamu tuko naye tu hapa mjini. Na kuna mwingine anakwambia ni jirani huyu kwa sababu kwao na kwetu ni shamba tu, ukivuka tu barabara upande wa pili, hata ukisimama ukiita jirani yeye yuasikia huyo naye ni jirani. Kwa hivyo kumbe jirani ni yule aliyo karibu, si lazima awe ni wa kike ama ni wa kiume, bora awe ni jirani. Pengine nirudi kwako, pengine jirani mwema kwako ni mtu wa namna gani, licha kwamba ni karibu?
Naam. Naam. Jirani mwema kwako ni mtu yote ambaye anakutendea mema au anakutendea mabaya, bado ni jirani. Hata kama ni mchawi anakimbia usiku bado ni jirani na tabaki. Kwa hiyo jirani ni yeyote ambaye yuko karibu na wewe, haijalishi anakutendea mema au mabaya, huyo bado anabaki kuwa jirani na atakuwa jirani kulingana na maandiko na kulingana pia na mwongozo wa Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Unajua ameongea kitu hapa, najaribu kutafuta jirani mwema, lakini ameongeza kipengele cha kwamba hata kama ni mchawi lakini kwako ni nini? Jirani mwema. Nataka tuangalie vizuri, maanake tuangalie swala zima la jirani mwema, ili kusudi tunapoingia tutauliza, je, Mungu anataka tuishi vipi na hawa majirani? Kumbuka kuna majirani mwema na kuna jirani ambaye si mwema. Ametaja hata kama ni mchawi. Je, mchawi inaweza kuwa jirani mwema? Manake shamba lake liko hapo, ni mchawi lakini maji ya kunywa, chukua maji, kama anauza maji, mpatie maji, kama pengine ana chakula kwenye shamba wataka sukuma, atakwambia ingia shambani kwangu uchukue. Lakini ikifika usiku yeye ni mtu wa kuzunguka. Kuna wema hapo?
Kuna wema, maana si licha kwamba labda ile hatuingilii upande huo wa viruka njia usiku wa usiku, labda wana mambo yao, labda hata wengine tu ni amefanya kurithi, lakini hapendi, anahitaji deliverance, aombewe, awache.
Naam. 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 Naam.
Lakini lile ambalo nataka nizungumzie kuhusu huyu jirani, wanadamu wengi, maana ili swala nyeti mno, wanadamu wengi wanadai wanampenda Mungu na wanasema mimi napenda Mungu, lakini huku aishi vizuri na majirani zake. Hilo jambo pia alihitajiki kwa mwanadamu awaye yote.
Naam.
Na ndio maana najaribu kuangazia ndani ya Biblia, nimuulize Yesu alizungumzia kuhusu jirani ni nani?
Naam.
Katika kitabu ni cha Luka sura yake ni ya 10, pengine tuanze aya 25 kama utaniruhusu chairman.
Naam. Endelea tu.
Inasema, natazama mwanasheria mmoja alisimama amjaribu, akisema, Mwalimu, alikuwa anamjaribu Yesu.
Aha.
Akamuuliza, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Kwa hivyo ni swala la mambo ya uzima wa milele, ambapo kila mmoja wetu anatamania sana aweze kurithi uzima wa milele, ambao ni vizuri sana tusikize.
Wa milele. Ufalme, naam, naam.
Akamwambia, ni Yesu anamjibu, imeandikwa nini katika Taurati? Kuna kipindi tulizungumzia kuhusu muongozo.
Naam.
Huu muongozo unahitajika utupatie jawabu la mambo la ujirani.
Naam.
Kwa hivyo Yesu alimuuliza, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako.
Naam. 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 Naam.
Unaona? Sasa huyu bwana aliyeuliza ili swali akaona kumbe Torati inagusia jirani umpende kama nafsi yako, naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani?
Jirani. Naam. Ni nani? Ehe.
Ambao ndio swala ambalo liko mezani leo, ujirani.
Ni kweli.
So alitaka ajue basi jirani yangu ni nani.
Na ndipo Biblia inazidi kusema, akamwambia hivi, naye akasema, Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu na kufa.
Naam. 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 Naam.
Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomuona alipita kando.
Yaani unanigusia sasa kisa cha kuhani.
Ehe.
Kuhani aliyemuona jirani amejeruhiwa, ametiwa majeraha na hata nguo amenyang'anywa.
Ehe. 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 Ehe.
Kuhani alipofika na kanzu yake nzuri na mavazi yake mazuri akapita na kando.
Ehe. Ehe. Kumbuka anaenda kwa huduma, anaudai amempenda Mungu, anapenda huduma ya Mungu.
Lakini si kuhani ni mtu wa Mungu ambaye angefaa kwanza kumhurumia?
Hapo sasa alijali sana kazi kuliko hapa. Pengine tuendelee tuangalie mwingine.
Au pengine hakuwa jirani.
Hapo sasa.
Unajua jirani ile wa karibu, tumesema jirani wa karibu, pengine hakuwa jirani yake ama
Ehe. Ama alihofia maisha yake, kaona naweza kaa hapa na mimi pia nikakung'utwa.
naam. Akashukiwa yeye ndio naam, naam.
Alimpiga kaenda zake. Kaenda. Biblia inasema aya 32, na Mlawi vivyo hivyo. Kumbuka yule kuhani ni mhudumu wa hekalu, Mlawi ni mhudumu wa hekalu.
Naam.
Naye pia vivyo hivyo alipofika pale alimuona, akamuona, akapita kando. Naye pia hao ni watu wa imani, watu wa dini. Yaani nikasema kuna wengi ambao wanasema wanampenda Mungu, hawana shughuli na wale watu wengine.
Lakini mchungaji, unajua kuna kutake risk.
Naam. Yes.
Unajua kwetu hapa, kama kwetu hapa Kenya ama katika nchi yetu hii, ukiona kuna jambo limetukia, tukio limetukia, si la kawaida, alafu umchukue yule muasiriwa umpeleke hospitali ama katika kituo cha usalama ambacho kina usalama kwa wote, utaambua uandike ripoti ilikuwaje. Huende kawa pengine yule kuhani ama yule Mlawi waliogopa kuandika ripoti ambayo hawakujua ilifanyika vipi ama ilikuwa namna gani.
Mlawi. Pengine niulize swala la msingi.
Naam.
Angelipata ni mtoto wake, angelipita?
Ehe.
Maana anahofia kuandika ripoti. Na ndio andiko limesema mpende jirani yako kama nafsi yako.
Naam. Kama nafsi yako. Naam.
Tuangalie mtu wa tatu.
Mtu wa tatu.
Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake, alipofika hapo alipo na alipomwona alimhurumia.
Naam.
Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza.
Naam.
Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni, akasema, mtunze huyu, na chochote utakacho gharamiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa.
Mtalipa.
Waonaje wewe? Maneno ya Yesu haya.
Yesu hayo.
Waonaje wewe katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Amepozi swali kwa yule mwanasheria aliyeuliza.
Naam. Naam.
Naye ni mtu mzuri tu, akajibu akasema, ni huyo aliyemuonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo.
Hivyo.
Kwa hivyo pengine nirudishe mpira kwa, ama nirudishe jambo hili kwa ndugu yangu Onyango.
Naam.
Pengine anafikiriaje kuhusu jirani, kuhusu kisa hiki? Huyu ni mtu wa imani, wamepita, lakini huyu mwingine ni Msamaria, tuseme ni mtu wa mataifa, mtu ambaye amjui Mungu, hana shughuli, lakini anatenda tendo hili.
Tunarudi kwako. Naam.
Ni nini ambayo tunajifunza?
Unajua umenifundisha kisa na pengine tunakirusha kwako swali hilo ambalo limetoka upande upili, nikiongezea kwamba jirani, kulingana na kisa hiki, huyu bwana alimpata barabarani, hamjui atokako, hamjui aendako. Sasa kutokea hapo sasa changanya na ya kwako.
Asante mwenyekiti.
Naam.
Kwanza hilo swala ni swala zito. Unajua ni nyundo ambayo inapiga wale ambao kwenye uongozi wa makanisa au uongozi wa dini mbalimbali, kwa sababu ni viongozi wa dini.
Naam.
Ni mfano Yesu ameupiga wa kufundisha. Na unajua ya kwamba mfano huu bwana mwenyekiti ni kwamba kumbe unaweza kuwa katika mwongozo wa dini lakini usiwe na huruma ya ujirani.
Naam.
Yaani kuna watu ambao ni wenye wako katika maeneo ya ibada ama wahudumu wa ibada, lakini jirani yake analala njaa au labda ni mgonjwa lakini hamtembelei, anasikia tu habari jirani yake amekufa akiwa kwenye ibada.
Mhm. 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 Mm. Mm. Mm.
Yaani heri mimi namuona kama labda alikuwa anachelewa hata kwenye ibada, ni wakati huo angekuwa labda na Biblia au labda hata na lesoni, lakini akapita akapiga jicho, mimi nachelewa kule kuhudumu kwenye lesoni, akaenda.
Aha. Mm. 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 Mhm. Mm.
Akaja Mlawi tena vile. Unajua Lawi ni nyumba inayohudumu hekaluni, kuchukua sanduku la Mungu, si wengine isipokuwa wale Lawi ndio wakaguswa kabisa.
Mm. Mm. Naam.
Kwa Walawi walikosea kwa jambo, akaenda.
Mm. Mm.
Lakini jamaa ambaye hana dini, labda ni seremala au mpiga randa au mtu anayeosha tu magari, alikuja akamhurumia kwa hiyo kodi yake kidogo akamki.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo Yesu anafundisha kumbe jirani yule ambaye anamhurumia yule yeyote aliyo karibu naye, maadamu ulitembea ukafika.
Naam. Mm.
Ndio nilisikia nilikuwa nauliza bwana mwenye mchungaji, labda alikuwa anaogopa kuchukua riski na kuandika, mbona huyu hajaogopa hiyo riski?
Mm. Mhm.
Hayo yote paka akasema hata senti ya mwisho nitakayotumia nitakuja nilipe gharama.
Mm. Mm.
Kwa jirani yule anayekujali kuanzia ile hali yako ya chini mpaka ya mwisho, huyo ndio jirani.
Mm. Unajua unaongea kitu kizuri kwa sababu hata mpenzi mtazamaji pale anapokuwa akitazama runinga yake, na kuna jambo fulani ambalo huende kawa ushalishuhudia ama bado, hata katika nyumba zetu za ibada tunakosa ujirani mwema.
Naam.
Sijui kama ni kweli katika nyumba zetu za ibada.
Naam.
Pengine nikiuliza mchungaji, kwa sababu wewe unajua mchungaji amekaa na kundi zima katika nyumba zetu za ibada, kuna wakati fulani unafika hata mtu atakuja na chakula na wakati ibada imeisha, utagundua kwamba kwa sababu hawajuani kilugha ama kisheria ama kijambo lolote vile, ataketi kando kule, atakula peke yake mpaka ashibe.
Naam.
Akishashiba sasa ndio anakumbuka, bwana, kuna yule jirani pale nafikiri hajapata, hebu kabla tukitupe, wacha tumpelekee. Si kama jambo kama hilo huwa linatokea.
Jambo hilo lipo sana.
Naam.
Unajua, katika unapoangalia kisa ambacho tumeanza nacho, neno kubwa ambalo limejengeka pale ni upendo.
Mm. Naam.
Upendo.
Naam.
Umpende Mungu na upende jirani yako kama nafsi yako.
Mhm. Mhm.
Na ni kweli ukiangalia hata katika majumba ya ibada kuna utengano. Watu wamejiweka in classes kwamba sisi hatuwezi kuchangamana na wale, sisi ni tofauti.
Mhm. Kabisa. Naam. Kwa hivyo ujirani ndani ya nyumba zetu za ibada pia hakuna.
Hakuna.
Hakuna ujirani.
Hakuna. Na ndio maana kuna mahali pengine niliona kwamba mwingine amekuja na kasima kake na nini, na wale wanakula chapati vitu vitu, so akasima ka huyu mama kaliachwa hapo, tuko pamoja, akajifeel inferior.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Yani ndani, yani alikuja watu walichanganya vitu, yule akaja na samaki, yule akaja na chapati, yule akaja na wali, yule maharagwe, yule mama akaja na ugali kutoka nyumbani na uwezo wake.
Yes. Walichanganya vitu. Yes. Hapo sasa ndio uwezo wake.
Ugali japokuwa haukuwa na mboga, lakini alipika ugali, chapati zikaliwa, maharagwe yakaliwa, alafu ugali ukaachwa pale pale.
Alipika ugali, zikaliwa, ugali kake kaliachwa hapo hapo na vimboga mboga vyake.
Naam.
Ni kitu gani ambacho ninaleta?
Mhm.
Umpende jirani yako kama nafsi yako. Ina maana umjali, uondoe binafsi, vile unavyojijali, umweke kipaumbele.
Naam. Naam. Mhm.
Na ndio unaona dhuluma imetapakaa katika dunia. Kwa nini?
Mm.
Ubinafsi.
Naam.
Ubinafsi.
Mm.
Mimi sio sisi, sio yeye, mbona yeye?
Mm. Sio yeye. Huwezi pata sawa sawa na mimi.
Unaona huyu bwana nimejaribu kumwangalia vile ambaye alijali huyu jamaa, amjui, akajishusha, akambeba na punda yake, akampaka mafuta, yani first aid, akampa, akampeleka, akamhifadhi, akalipa deposit na gharama nyingine atakuja kulipa baadaye.
Naam. Mhm. Akajishusha. Naam. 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 Mm. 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 Mhm. Naam.
Leo hii katika wale tunaodai kuwa ni Wakristo, huo ujirani, hiyo roho tuko nayo?
Mm. Naam. Unajua umetaja punda. Punda wa leo ni Lexus. Punda wa leo unaweza kuwa pengine ni ile gari yako Mungu amekujalia, Prado, lakini kuna jirani hapa ambaye huenda naye ibada na umetoka nyumbani na ukifika njiani ukamwona na hata lift usimpe na ukampita pwa ukafika.
Prado na zile zingine, na si lifti tu.
Ehe.
Unaweza enda ubiri mahali, lakini baada ya kuhubiri ukabaki unaomboleza kama kuku aliyenyeshewa.
Mhm. Naam. Mhm.
Maana wenye magari wanaondoka, wewe pale umejikunja tu unaomboleza, kwa sababu hakuna anayekuthamini katika ile hali ya uweza.
Mhm. Naam. Naam.
Kwa hayo ndio Mungu anakataa kwenye vitabu.
Naam. Ujirani mwema.
Na mwenyekiti, ili tusisahau sana, hata katika Uislamu pia Qur'an inazungumzia kuhusu ujirani.
Naam. Ujirani upo?
Upo kabisa.
Aha.
Kwa hiyo ni vizuri pia tusome ili tusizame sana kule kwingine, huku pia tuache jahazi linakwama.
Naam. Mhm.
Katika Qur'an sura ya 4 aya nambari 36 inasema, mwabuduni Mwenyezi Mungu wala msimshirikishe na chochote, na wafanyieni ihsani wazazi wawili na jamaa na mayatima Na maskini na jirani walio karibu na jirani walio mbali na rafiki walio ubavuni mwenu.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Kwa hiyo aya imetaja mengi. Unajua pia unapo na walioko mbali.
Jirani aliyo karibu, jirani aliyo mbali.
Na pia kataja pia kuna mayatima. Unajua yatima pia ni jirani na pia kuna wajane wanatajwa hapa.
Kweli. Naam.
Maana pia wanasulumiwa katika unajua wajane wengi wanasulumiwa mashamba sana.
Hili swala la kudhulumu limekuwa kubwa sana.
Kesi nyingi ni mashamba. Urithi na kadhalika.
Naam.
Kwa kuna dhuluma aina nyingi ambazo zinadhulumu hata wacha jirani.
Naam. Naam.
Kuna watu wanadhulumu mpaka yani mke wa ndugu yako alifariki unamdhulumu shamba. So ushaona inatokea kabisa eh? Huyo ni wa karibu kabisa, lakini bado dhuluma zinatembea licha ya kuwa humsaidii, lakini unamdhulumu shamba maana na watoto.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ndio mambo ambayo nazungumzia kwenye aya ni nzuri pia.
Ni kweli. Naam.
Kwa dhuluma imekatazwa.
Naam.
Kwa jirani mtendee mema.
Pengine mimi nimejiuliza katika swala hili.
Jirani mtendee mema. Naam.
Pengine mimi vile ni mchungaji, tuko pamoja, ni mimi ndio naenda kwa mimbari kuhubiri na nimejiandaa natoka nyumbani, nipate mgonjwa njiani, tuko pamoja, anahitaji msaada wangu, na kule mimi ndio mhubiri.
Naam. Naam.
Je, niende nikahudumie wale wengi ama ni huyu nimshughulikie huyu niachane na mambo ya kwenda kuhubiri kule kwa mimbari?
Naam.
Kulingana na mada ya leo, ujirani, ujirani mwema, nifanyeje?
Naam. Unajua ni swali zito sana hilo mwalimu, ambalo mchungaji anauliza na muuliza kondoo, na kondoo tuko mimi na wewe, pengine nikurushie wewe, maanake wewe ndio kondoo wa karibu.
Hilo swali akipita mchungaji aende, atakuwa ni Mlawi au ni mmoja wa wale wengine wa kwanza.
Ehe. Naam.
Yule alikuwa anapita kiongozi, lakini akimhudumia yule atakuwa mmeingia kwenye kikundi cha yule Msamaria mwema ambaye huenda hata alikuwa hana dini
Bwana. Kwa hivyo kwanza achukue hatua ya kumhudumia huyu, akishamaliza alafu aende.
kabisa. Na kuna njia nyingi unaweza kuona vile anavyokwenda kubebwa apelekwa hospitali, basi utarudi shughulika na zingine, maana labda huenda ni mtihani Mungu amekupa, lakini huenda usiupite, badala uende uharibu. Tena inanikumbusha bwana mwenyekiti kwamba kuna visa vingi vya watu ambao wamefanya mambo ya ajabu japokuwa walikuwa katika mambo ya Mungu hawajulikani, kama Kornelio.
Naam. Naam.
Ndio Mungu akamuita mcha Mungu.
Yule alikuwa jirani mzuri. Jirani mzuri.
Kabisa unamkumbuka eh?
Maana Biblia inasema alikuwa akiwapa watu katika sadaka zake vitu vyake.
Jirani mzuri. Si unaona eh? Kwa hiyo tunaona hiyo tabia imekithiri kwa watu ambao walikuwa hawajulikani, lakini licha kwa hayo yote walifanya mambo mazuri katika ambayo yana ujirani.
Naam. Mazuri. Asante sana. Pengine tuangalie wajibu wa jirani. Wajibu wa jirani ni gani? Maana jirani lazima kuna jambo fulani ambalo atakuwa anawajibika nalo. Pengine tusaidike na wajibu wa jirani.
Wajibu wa jirani ni kukaa na jirani yake vizuri.
Naam.
Huo ni wajibu mkubwa sana ambao unahitajika. Kwa mfano, jambo la kwanza, wajibu wangu mimi na jirani yangu.
Naam.
Hebu tuende kitabu cha Waibrania. Waibrania ni 12 aya 14.
Waebrania 12:14.
Waibrania 12 aya ni 14. Niangalie wajibu wangu mimi na jirani yangu, wajibu wangu mimi binafsi.
Naam. Naam.
Waibrania 14 aya ya 12,
12:14 ama ni 14:12.
12, 14, samani, asante sana.
Naam.
Nasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
Naam. Naam. Naam.
Wajibu wangu ni kutafuta amani na jirani yangu.
Amani na watu wote.
Aswa kila mtu, jirani yangu akiwa nambari moja. Unajua, ninaweza kuishi na jirani kweli kabisa, lakini hatuongei, hatuzungumzi, tumekuwazana.
Naam. Naam. Naam.
Ni wajibu wangu mimi kuhakikisha ninadumisha amani na huyo jirani yangu.
Naam. Naam. Asante sana mpenzi mtazamaji, kuna jirani ambaye unaishi naye au uende kawa katika ibada uko na ndugu katika ibada, ni jirani yako yule, lakini hata katika nyumba ya ibada hamuongeleshani, katika nyumba ya ibada hamsemezani, hata katika nyumba ya ibada mnapishana kama magari jinsi yanavyopishana barabarani. Je, jirani yako ni nani? Ni nani ambaye ni jirani yako wa karibu ambaye unaweza kaa naye ukamfahamisha mambo mengi, na si lazima ajue siri zako jirani yako, lakini jirani yako ni yule anayefahamu yale ambayo yanakujiri wewe, na pia ambaye unaweza kumsaidia kwa yale ambayo kwake yanamfikia. Na uende kawa pengine umekaa katika nyumba yako na kuna jirani upande wa pili, haujawahi mshughulikia, hawajawahi kuwa na nafasi ya kumkaribia jirani hiyo. Ni ombi langu ya kwamba mkaribie yule jirani.
Yule jirani ni mtu wa maana sana. Na tumesema jirani huende ikawa ni yatima, jirani huende ikawa ni mjane, jirani huende ikawa ni mtu wa karibu, karibu na aliyoko mbali, na yule aliyoko ubavuni mwako, yaani ina maana mke wako au mume wako ni jirani, hata watoto ni majirani zako. Unawachukulia vipi? Mpenzi mtazamaji, tunapoenda katika mapumziko basi na kurudi, baki pale pale, maana Chimba Chimbua inakuletea jirani mwema, jirani ambaye utaishi naye vizuri. Usiende mbali, subiri papo hapo.
Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni Pastor Silas Sawe. Sisi sote wanadamu.
Karibu tena mpenzi mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya, kituo kinachokupa tumaini, mwanga katika jamii. Nakwambia ni uhondo mtupu hapa kwetu tunapotazama majirani. Nakwambia jirani hapa kwetu, hapo upande wa pili tu hapa anakaanga kaanga na ameanza kutuharibu pua hapo, manake sasa tunasikia harufu zinakuja, lakini ni jirani tu. Na uende kawa pia pale kwako karibu pia kwa karangwa vizuri, usiwe na wivu bwana. Unaweza kwenda kwa jirani tu kaongea naye ukamwambia jirani, tafadhali na mimi angalau nipate kitu, manake leo siku ya leo harufu ng'ari ng'ari, harufu inapendeza. Na siku ya leo mpenzi mtazamaji, katika ukumbi huu wetu tunapokuwa tukitazama Chimba Chimbua siku ya leo, tunaangaza kuhusu majirani. Je, jirani mwema ni upi? Ujirani wema ni upi? Na tumeangalia kuhusu jirani mwema, jinsi ambavyo anatakana akae. Ni jirani yule ambaye si wa mbali, si wa karibu, pale pale karibu, uende kawa pengine ni hatua za kuhesabu ama hatua za mbali, bado anakuwa ni jirani. Kitu cha muhimu sana ambacho tumekiangalia pia katika hoja yetu siku hii ya leo ni jinsi gani huyu jirani mwema unaweza kumtambua na kumfahamu anapokuwa pamoja nawe. Nataka nikuambia kwamba jirani mwema ni yule ambaye wewe unampenda. Tumeangalia kwanza ni upendo ulioko ndani yako, sio lazima awe ni wa kabila yako ama ni ndugu yako, lakini je, una upendo wa kiasi gani kwa yule aliyo karibu nawe? Huyo ndiye jirani tunayemwangalia. Na pengine basi tuweze kuangalia swala zima hili, manake kuna jambo ambalo limekuwa likifanyika kwetu sisi na tumekuwa hatuliangalii sana kwa undani, ni swala la jirani ambaye umeishi naye na uende kawa katika njia moja ama nyingine mlikosana pale, na baada ya kukosana yule jirani akaondoka, pengine transfer au pengine maisha yake yakawa yamefika mwisho, alifariki dunia, na wakati akiondoka hamkuwa mumesuluhisha swala lile, aliondoka akaenda na hajui ama hujui yuko upande gani. Jirani kama yule, jambo kama lile limefanyika, mchungaji, tutafanya hatua gani?
Ukweli wa mambo kulingana na kitabu cha Waebrania 12:14, hilo jambo lina unawiwa kutafuta ni deni hilo.
Naam. Ni deni.
Inawezekana wewe ndio ulikosewa, sio wewe ulimkosea na ameondoka.
Naam.
Unaweza sema huyo potelea mbali, lakini sivyo.
Potelea mbali, ishakwisha hiyo.
Wewe uliokosewa, wewe ndio mwenye mzigo. Unahitajika pia utafute njia namna utakavyompata usuluhishe.
Naam. Na hayuko.
Swali ibuka ni hili, hayuko sasa na sijui mahali alipo.
Naam.
Jambo ambalo linahitajika nambari moja, una nia ya kutoa msamaha? Hilo ni swali muhimu sana.
Naam.
Iwapo atatokea, utaenda uombe msamaha ama utaenda umwambie msamehe? Tuko pamoja?
Naam.
Ule uchungu. Unajua, nikisoma Waefeso 4:26, inaonekana umeacha muda mrefu bila kusuluhisha mpaka kaenda.
Naam. Naam.
Haiwezekani mumekosana leo mkaachana.
Naam. Naam. Naam.
Pengine utaniruhusu mwalimu nisome hilo andiko ili niseme machache alafu niache.
Naam. Naam. Naam.
Katika hii Waefeso 4:26 ambayo inasema hivi.
Naam.
Inasema muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Naam. Naam. Naam.
Na ili uchungu kutoke ni msamaha unahitajika.
Kweli.
Ina maana kumbe tunapopitana na jirani yangu kwa jambo moja ama jingine, Nahitajika niweze kwenda tusuluhishe hilo jambo.
Mchungaji, wacha nirudi upande huo alafu nitakuja kwako.
Naam. Sawa sawa.
Ameongea kuhusu jirani, na huyu jirani ulikuwa naye, jirani akaondoka, hamkusuluhisha. Kwa mfano, bahati nzuri, bahati mbaya amefariki, lakini kuna watoto walibaki, na watoto wanajua kabisa wakati kabla baba yao hajafariki ulimkosea baba yao. Sasa wajibu wa kuomba msamaha umefika. Je, utakwenda ukalie kaburini kwa yule bwana ama utakwenda kwa watoto ukatafute ujirani mwema?
Hilo swali mwenyekiti liko na A na B. Kwanza, ulipomkosea huyo jirani ulikuwa wewe ni mcha Mungu? Kwa sababu katika sala ya Bwana kuna maombi yanasema utusamee kama sisi tunavyosamea walio tukosea.
Naam. Naam. Madeni yetu. Tukosea.
Sasa kwa sababu huwezi kuniambia alikukosea saa hii alafu akakufa pale kesho asubuhi. Haikuwa hivyo.
Naam.
Kwa ule muda aliyokukosea, swali linakuja, je, ulikuwa umeshamsamea? Maana huenda wewe ni mtu ambaye unabeba hasira. Mchungaji amesema usibebe hasira mpaka jua linatua, bado ile hasira ipo tu.
Kweli. Lianguke. Naam.
Kwa hiyo inatakiwa wakati mtu anakukosea wewe, unajua kuna mtu atakuomba msamaha anakuambia sitaki, wewe nenda tu.
Naam.
Sasa unajua umenawa mikono kama Pilato. Sasa
Lakini hata kumwambia hivyo, je, huo umemsamehe ama umesema hutaki tu nenda zako?
inatakiwa wewe msamehe ndani ya moyo wako, kwa sababu ukishasamehe katika moyo pia tamka kwa mdomo kwamba Bwana ulinikosea lakini mimi nimekusamehe.
Naam.
Sasa yale mengine akiyabeba yeye ni mzigo kwake. Kwa hiyo inatakiwa hilo la kwanza.
Tukae kwa swala hilo mpenzi mtazamaji la msamaha, kwa sababu tumeona ujirani mwema ni ujirani ambao una upendo ndani yake, na mahali palipo na upendo msamaha uwepo. Lakini tunaangalia kwamba kuna swala ndugu ameweza kuliongea ya kwamba kuna tabia ambazo sisi Wakristo ama sisi wanadamu, ya kwamba mtu anaweza kukosea alafu ukamwambia wewe nenda zako tu, asitaki maneno mengi, wewe toka uende zako, basi yaishe, basi yaishe. Ina maana kwamba je, ndani ya moyo wako kuna msamaha ama hakuna msamaha? Ni swala ambalo ujirani mwema lazima tuujenge ukiwa ndani una upendo. Pili, na kuombeana. Tafakari moyo wako tunapokuwa tukiendelea na swala hili mpenzi mtazamaji, kwa sababu huende kawa kuna shida mahali, kuna mahali katika maisha yetu hatuna nafasi ya msamaha. Ni vyema uweze kuangalia moyo wako mpenzi mtazamaji tunapokuwa tukitafakari swala hili. Na nauliza mchungaji, pengine tuweze kuangalia vizuri kabisa, Mungu anatuhusia vipi kuhusu majirani zetu?
Naam. Naam. Mungu anachotuhusia ni kwamba tuwapende kama nafsi yetu.
Naam.
Na nikiangalia pia kitabu cha Waefeso 4:25 anasema, Waefeso sura ya 5 aya 25, na Waefeso 4:25 samani, Waefeso 4:25 anasema, basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake.
Naam. Naam.
Kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake.
Kweli.
Inamaanisha sisi ni kitu kimoja.
Naam.
Mungu anatuhusia tukae na wao kwa umoja, haijalishi
Haijalishi ni Muislamu, haijalishi ni Mkristo, haijalishi ni Muhindi, haijalishi ni mtu aina gani, bora awe ni mwanadamu karibu na wewe. Tunatakana tuwe na nini? Na uhusiano mwema.
Tuweze mzuri. Ile ambayo ninajiuliza bado liko mezani na waza ni kwamba ninapojaribu kumtendea wema, yeye anarudisha mabaya.
Naam.
Pengine kila wakati huyu jirani yangu ni mzuri, akiwasha jiko moshi unaelekea nyumbani mwangu, na analenga hapo.
Na nafukiza kabisa.
Na unajua kuna tabia wengine hata wanaimba nyimbo, anakutungia wimbo na unajua huyu ananilenga tu, huyu nifanyeje? Anakuimbia nyimbo, hata wengine anafunga leso, lakini ni maneno yanakusuta.
Ehe. Unajua, unanikumbusha mambo ya maleso, na kuku kwetu tumezoea. Hata jirani juzi alivaa leso limeandikwa ukidiliti mimi na download. Sasa nikashindwa. Hii jirani anamwambia nini mwenzake? Ya kwamba ukidiliti mimi nafanya nini? Na download. Kwa sababu huende ikawa pengine kuna swala fulani ambalo anajaribu kulingangania pale kwa jirani, maana ni kama hali ya wivu fulani. Anataka tu apate mwanya tu aweze kuchukua hatua ya kuweza kung'ang'ania mali ya jirani yake.
Na hii sehemu bwana mwenyekiti, unajua ujirani unaangaliwa kwa sehemu mbili.
Nafikiri naam.
Sehemu ya kwanza, Uko na jirani ambaye si mcha Mungu na ni majirani wawili.
Naam.
Kwa hawa hata wakikosana katika jambo fulani huwa hawana suluhu ya mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hawa ni watu wengine tofauti.
Naam. Naam.
Lakini kuna jirani ambaye ni mcha Mungu, kwa akikosewa suluhu yake anaisuluhisha kulingana na mwongozo wa vitabu vya Mungu.
Naam.
Sasa yule hana dini pia ni vigumu kudili naye. Ndio unaona inatakiwa sasa wewe ndio utumie hekima ya juu sana ya kumshauri.
Naam. Naam.
Sawa, ili aweze.
Naam.
Ndio naona hata kuna andiko moja nimelikumbuka sasa, ilikuwa tulisome hapa. Unajua wakati mwingi wewe ni jirani, unaweza kwenda mahali ukapeana msaada wa unga manguo, lakini pia kwa sababu kupeana jambo la maana, muongozo.
Naam. Naam.
Pia unaweza kuwa na muda wa kuzungumza na jirani yako kuhusu neno la Mungu.
Naam. Naam.
Hiyo pia umpe, maana chakula atakula itaisha.
Naam.
Kesho ndio huyo yule yule anaongea na usabasi unaendelea ule ule.
Naam.
Naomba nisome Mambo ya Nyakati wa Pili 17 aya 9.
Naam.
Hebu sikiza inavyosema. Hawa wanasema, inasema wakafundisha katika Yuda wenye kitabu cha Torati ya Bwana. Wakizunguka katika miji yote ya Yuda wakafundisha kati ya watu. Hofu ya Bwana ikaiziangukia falme za nchi zote zilizozunguka Yuda, wasipigane vita na Yehoshafati. Na baadhi ya Wafilisti walimletea Yehoshafati zawadi na fedha na kodi, na Waarabu nao wakamletea makundi ya kondoo. Nini maana leta fungu ndugu zangu? Hawa bwana walichukua hatua ya kwenda kuhubiri Torati katika ngome za majirani zao. Walipohubiri majirani zao wakaleta suluhu ya amani, wakaanza kuwaletea zawadi za mafahali, ng'ombe na dhahabu. Kumbe pia tukimpa jirani neno la Mungu atatuletea mazuri.
Kweli. Kwa hivyo kama unakwenda kanisani, usiache jirani yako. Pitia jirani yako, mchukue jirani yako, utembee naye. Na kama unakwenda mahali ambapo kunajua kuna neno la Mwenyezi Mungu, usiache jirani yako.
Kabisa.
Tembea na jirani yako. Asante sana mtumishi wa Mungu. Pengine nirudi tu huku, kuna majirani wema na majirani wakorofi.
Naam.
Hapa ndo kuna balaa. Je, kuna majirani wema na majirani wakorofi ama wote wako sawa?
Wapo ambao ni wakorofi.
Yaani wewe ukitoka nje mimi nishamwaga maji kwa mlango wako.
Naam.
Tena usiniulize.
Tena uulizi mbali na hivyo, kwa mfano mashamba, shamba zimeua majirani wameuana.
Naam. Sana. Sana.
Jirani unakuta shamba lako limefika hapa, lakini yeye anasongeza mpaka kila kukicha anasongeza. Na kulingana na mwongozo wa Mungu ni kwamba usisongeze, usitoe mpaka.
Ni kweli.
Lakini ni mkorofi. Unalohitaji kufanya ni nini?
Naam.
Unajua wewe kama ni mchaji Mungu, ndio ile ambao Mwalimu Onyango amesema, lazima tabia zako ziwe tofauti. Utampenda mzuri na mbaya.
Naam.
Na ukiwa ni mcha Mungu lazima uvumilie. Na kuna swala ambalo umeuliza ambalo labda mtazamaji anajiuliza.
Naam.
Umesema ya kwamba iwapo tulikosana na mtu akafa,
Naam.
na nimekumbuka sasa kweli alikufa na ni mzigo nilibaki nao, nifanyeje? Tuko pamoja?
Naam.
Mimi nalotaka ni hili. Je, angelikuwa hai, uko tayari? Una ule utayari wa kumsamehe? Kama upo tayari, ukimwambia Mungu, Mungu anakusamehe.
Naam.
Kama yuko mbali, piga magoti, mwambie Mungu, naomba unifunulie njia, kiwezekana nikutane naye, na Mungu wa mbinguni ashindwi, na hilo ataweza kulifanya.
Naam. Kutana naye. Naam. Naam, kwa mfano kuna watoto, maana nimeja kuuliza umeregesha pale pale tena.
Naam.
Kwa mfano kuna jamii aliacha mke ama watoto. Je, unaweza kurudi kwake ukaomba msamaha kwa niaba ya kwa familia hiyo?
Kama hilo jambo linajulikana kwa watoto,
Naam.
na kama halikuwa linajulikana kwa watoto, basi linakufa kifo cha amani hivyo.
Naam.
Lakini ukisema ati uende ukazue kwa watoto na kuwa na habari, watakushangaa na unaweza zua vitu vingine kwa hiyo familia kama yule jirani alikufa.
Naam. Naam.
Lakini pia mwenyekiti, hapo pia kuna naona tahadhari.
Naam.
Imenikumbusha mahali fulani nilikuwa nahubiri nikifundisha watu kwamba kulikuwa na fujo. Alafu fujo hizi baada ya kutokea, kama vile Kenya ilikuwa na fujo 2007, sasa watu wakapora mali za watu, wakapora mali za jirani. Jamaa naye akapora ng'ombe wa jirani. Sasa yule ng'ombe anamuona kule anakamuliwa ng'ombe wake. Alafu unakuja kuniomba msamaha na ng'ombe hurudishi, unakunywa maziwa, mimi nakunywa chai rangi. Unajua hapo pia kuna mtihani.
Naam.
Kwa suluhu inakuja ikiwa utamrudisha, si uombe na huku hurudishi.
Na ng'ombe uko naye na unazidi kukamua maziwa.
Ng'ombe uko nayo unakamua.
Hapo pia kuna uzito mkubwa sana.
Kuna wajibu wa kuregesha ng'ombe.
Kuna wajibu wa kurudisha. Unajua lazima urudishe, maana ng'ombe si wako.
Naam. Mhm.
Kwa pia Mungu anaangalia.
Mhm. Naam.
Huwezi kusema ama ni kama mtu ambaye anasema nimekusamea, lakini katika moyo wake bado anakuchimba.
Mhm. Mm.
Si nzuri wala haistahili.
Naam.
Kwa hiyo ni vizuri urudishe.
Naam.
Asante sana.
Asante sana. Kuna bwana mmoja alijaribu kulipa wema mahali wakati fulani, alikosana na bwana fulani kwa muda mrefu sana, alafu baada ya kipindi kile akarudi kule, akasema kwa sababu ule bwana hakuwa pale karibu, akapata wanawe, akaenda akanunua zawadi nzuri akaleta nyumbani, akasema mimi nimekuja na hii zawadi na si kwa ajili ya lolote lile, lakini nimekuja kuomba msamaha.
Mwenyekiti.
Kuna mahali tulikosana na mzee, lakini kwa sababu hayuko na watoto wako limenigusa, nimekuja kuomba msamaha na naomba mupokee zawadi hii ya msamaha wangu. Yule mama alipokea ile zawadi na akashukuru sana. Sijui kulikuweko nini, lakini kitendo kile kilinigusa hata mimi, wakati alikuwa akienda akaniambia nipeleke mahali, kwa sababu alikuwa na uoga kwamba naweza kwenda pale nikafukuzwa, lakini najua tukienda na wewe pengine wanaweza kuniruhusu wale mabwana. Na ni kweli yule bibi alimruhusu na wale watoto walikaa, tukafanya maombi na wao na akakubali ile zawadi ya msamaha, ijapokuwa haikuwa mlengwa ni yeye, ilikuwa ni ya mzee, na mzee hakuwa, alikuwa amesafiri na hajarudi, lakini walimpigia simu wakamwambia mtu fulani alikuwa hapa kuomba msamaha. Yule bwana alisikia raha sana. Sijui tuseme kama je, Mungu anamjali jirani yako?
Mungu anamjali jirani yako sana sana.
Naam.
Na pia hata ukimalizia point yako ya mwisho ni kwamba pia Mungu anamjali sana mtu anayerudi.
Mhm.
Unajua kisa cha mwana mpotevu.
Naam.
Alizunguka kule kule kote akafanya vibarua vyake mambo yake, lakini aliporudi hata mbingu zilifurahi.
Mhm. Ni kweli.
Kwa Mungu anamjali jirani yake. Ndio maana ukisoma katika vitabu vya Mungu tumesikia maandiko mengi Mungu akisema kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Naam. Mhm. Naam. Naam.
Na hata katika zile amri 10 Mungu ametoa amri akasema usitamani mali ya jirani yako, mke wake, ng'ombe, mifugo, wala chochote.
Mhm. Naam. Naam. Wala chochote.
Akaweka mazingira kama hayo, Alichonacho nani jirani.
Naam. Naam.
Kwa hiyo jirani yako usitamani, ila kama una tatizo nenda ukaombe, uende utasaidia.
Mm. Mm. Naam.
Unajua kuna jirani mazuri pia na pia kuna wabaya.
Naam. Naam.
Kwa hivyo lazima pia uangalie vile Mungu. Kwa hiyo Mungu anajali jirani kabisa.
Kweli. Asante sana. Pengine nirudi kwako mchungaji, na kwa sababu pia vile tunaelekezwa, mwelekezo wetu wa muda pia anatuambia kwamba tunataka tuangalie kitu kizuri sana.
Naam. Naam.
Maoni yako na wasia wako kwa ule jirani ambaye yuko pale karibu na anayekutazama, maanake pia naye ni jirani pia, unamshauri vipi?
Okay, lile ambalo nataka kumshauri jirani anayenitazama ni kwamba ajali jirani yake, amjali sana, na hii inawezekana pale tu ataweza kumjua sana Mungu.
Mm.
Ukimjua Mungu utajua kwamba kumbe yeye ndiye aliyetuumba sote kwa nafsi moja, na hivyo tunafaa kujaliana.
Naam.
Jirani tujuliane hali.
Mm.
Tunapoona na matatizo tuwe tayari kusimama na wao, na tuweze kuombea majirani zetu, na tuweze kuwapa neno la Mungu.
Naam. Mm. Naam.
Na mbali na hivyo, wanadamu hupitana.
Naam. Naam.
Kuna mila moja ama usemi mmoja wa kabila nyingine wanasema majembe yakikaa pamoja hayachi kugongana.
Naam. Mm-hmm. Hayaachi kugongana.
Lakini hiyo kupitana haimaanishi kwamba msije mkasalimiana na jirani, maana jirani
Naam. Manake majembe hayo hayo urudi shambani akalima shamba moja.
yakalima tena pamoja.
Naam.
Mbali na hivyo, jirani wako ni wa faida sana kuliko ndugu ama dada ama mzazi aliye mbali.
Naam. Mm-hmm. Asante sana. Turudi kwako, pengine wasia wako kwa mpenzi mtazamaji ni kuhusu jirani.
Jirani ni jirani, haijalishi na dini gani.
Mm-hmm.
Kama ni Muislamu labda na msiba, tushirikiane katika mazishi.
Naam.
Haijalishi ni kwa upande wa Kristo, tushirikiane katika, maana katika Biblia ukisoma Mwanzo 25 mstari wako wa 9 tunampata hata Isaka na Ishmaeli walishirikiana katika mazishi ya baba yao.
Mm-hmm. Naam. Ni kweli.
Na unakuta leo Waarabu wanajivunia kwamba Ishmaeli ndiye baba yao vile wanavyomjua.
Mm-hmm. Naam.
Kwa hiyo ni vizuri pia washirikiane. Unajua kuna Wakristo wengi na mwenyekiti pia tulisahau.
Mm-hmm.
Wengi wanaogopa kwenda kwenye mazishi ya Kiislamu.
Mm-hmm.
Kwa ni jirani yako amefiwa na msiba, lazima pia umfikie na umfariji, maana pia ni binadamu kama wewe, na pia mzungumze kama vile imekuwa kawaida.
Naam. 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 Naam.
Nafikiri hilo Mungu ataweza kufurahia.
Asante sana Mwalimu Onyango. Mpenzi mtazamaji, Tumekuwa katika swala hili zima la ujirani mwema, na tukiangalia vizuri katika ujirani mwema tumejifunza kwamba jirani ni yule anayeombea jirani mwenzake, jirani ni yule anayemkumbatia jirani mwenzake, jirani ni yule aliye na utu wa kumuona jirani yake ni bora zaidi yako wewe. Jirani ni yule ambaye unapoketi unatafakari jinsi gani utamsaidia. Huende kawa ni yatima, huende kawa ni mjane, huende kawa ni mtu aliye na wazazi, lakini hata na wewe pia ukafeel ama ukaguswa na moyo, ukatoa hata senti ama fedha ya kumsomesha mtoto wa jirani yako. Haujuani na yeye kabisa, isipokuwa tu ni majirani, na ukaamua kumsomesha, ukampeleka shule na akamaliza shule, umefanya ujirani mwema. Lakini zaidi ya yote, muombee yule jirani yako, maana anakuhitaji. Mpenzi mtazamaji, sina budi isipokuwa kuchukua nafasi hii nimkaribishe mtumishi wa Mungu Onyango aweze kutufungia kwa ombi jioni ya leo.
Tunaomba. Mungu amani, asante kwa nafasi na fursa ya kipekee umetupa kujifunza na kusikia neno lako kuhusu jirani. Kumbe jirani yule wa karibu, tupe roho wa kuishi na majirani wetu vizuri na tufundishe, na zaidi ya yote pia wasaidie majirani wawe ni watu ambao wanaweza kuwa kusikia neno lako na kulikubali. Bariki yule mtazamaji mahali alipo ili aweze kuishi na majirani yake kwa wema na uzuri. Kwa jina lako tunaomba. Amen.
Amen. Asante sana jirani yangu unayenitazama. Napenda kuchukua fursa hii nikwambie Chimba Chimbua iko hapa kwa ajili yako, na kila wakati tunapokuja tunakuja na vitu ambavyo vitakusaidia, tunachimba mahali ambako patakusaidia, na mwisho wa yote, wageni wangu, napenda kusema asante sana Mchungaji Vincent Giteya, vile vile na mtumishi wa Mungu mhadhiri mwalimu Fred Onyango. Karibu sana, uzidi kuwa pamoja nasi. Nawe mpenzi mtazamaji, yangu mimi ni kusema asante sana kwa kuchukua fursa hii kukaa katika runinga yetu ya Hope Channel Kenya, kituo kinachokupa mwanga katika jamii. Kumbi huwa nuru unapokujia, nataka nikwambie Chimba Chimbua kama kawaida iko nawe. Usibanduke wala usiondoke, zidi kuendelea na vipindi vingine vinavyoendelea. Kwa sasa, kwa heri, Mungu akubariki.
Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni tajiri, japo mimi masikini, sisi sote wanadamu, jamani, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, jamani, Mola wetu ni mmoja.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ukikutana na yule